Subscribe my YouTube channel, Samio Love.
Ya Samio Love TV, tupo hapa maeneo fulani, niko na shabiki wa Young Africans kindakindaki. Tunafahamu ni wiki inayoelekea, watu wote macho yao, akili zao wameelekezea Jumamosi tarehe 20 Benjamin Mkapa, watoto wa Kariakoo watakuwa kikiwasha pale. ALLY YANGA na lipi la kuzungumza zaidi, tumsikilize. Ali, mambo vipi?
Fresh. Ah, kwema, namshukuru Mwenyezi Mungu. Uzima upo kabisa hapa, full vibe mzee, tuko Serena afu tena usiwe na vibe, lazima uwe na vibe ya kibingwa bingwa. Unajua tena eh.
Mama kibonge wanasema.
Ah, kule fresh tu wazee wa Abiola. Abiola Unyamani huko hatari sana eh. Kwa hiyo semaji lao niko hapa.
Unanenepa.
Ah, safi Yanga hizi unaona? Mimi soft Huku umepewa mpya, umeinuka hivi, mara uko Serena.
Umewaka.
Sasa umbe ni hapa tunaandika.
Hata kama una hela maisha yanaenda.
Unavimba tu hata kama una hela. Unajua maisha ndio yalivyo. Wewe unaweza ukawa na hela furaha usiwe nayo, si unajua? Kwa hiyo sisi ambao hatuna hela maisha yanaenda na furaha tunazo. Hatuna na kweli hatuna kweli ujue, lakini tuna enjoy maisha yanaenda safi.
Nimepiga humo.
Umepiga kwenye mshono kweli hatuna, yani sina. Siwezi kusema hatuna. Unajua ukisema hatuna unajumuisha na watu wengine. Mimi sina hela kusema ukweli. Yaani mimi fedha sina, milungula ile sina, ila furaha ninayo kusema ukweli. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Na uzima upo, napata pumzi safi.
Vipi mnatoboa Jumamosi?
Ah, si kutoboa imekuwa kama kifo. Lazima tukutoboa. Yaani lazima tutoboe pale pale tu kwa sababu ndugu zetu wanaingia mshono bado hujapona, kwa hiyo lazima tutatoboa.
Piga kwenye mshono.
Tapiga pale pale ambakati. Bubu bubu kibonyea nimeinua, nimebutua kaka. Yani spo, yani ukidani nimetia ngumi, nimebushi huko, nimekupa ya meno, umeng'oa meno naangalia mimi mbele.
Kaka ile ya mbili zile.
Yapi?
Ya mbili.
Hata yani dabi iko hivi. Yani dabi kabla ya kukutana mnaangalia mechi ya mwisho. Mechi ya mwisho ilikuwaje? Yaani sasa hivi watu hawaangalia mbili.
Mmefocus mechi ya juzi.
Hata wao wanaangalia mechi ya mwisho kukutana na Yanga ilikuwa matokeo vipi?
Ila kwenye maji.
Sisi hatujalizika na matokeo yaliyopita. Yaani si wachezaji wetu hawaliziki na matokeo yaliyopita. Sasa hivi sisi tunataka tulizike na matokeo yanayokuja. Ndio maana ukuta sisi tukifungwa tunalizika nao, tukitoa sare tunalizika, tukishinda pia tunakuzomea mpaka unajifungia ndani. Sisi tunapenda sana vile Ahmed Ally akiwa anavyoongea kama ameonewa, yani tuna enjoy sana. Unajua hii wiki hata ukishikwa sikio unasema acha kichwa changu. Yaani sisi tuna enjoy yani kusema ukweli.
Mimi nikurudishe nyuma kidogo.
Yeah.
Mchezaji wenu au mwajiri wenu wa zamani, mwajiri ni mwajiri eh?
Mwajiriwa au mwajiri?
Mwajiriwa. Nadhani nitumie mwajiriwa. Tunakuja kwa pole. Tunaona haishi kuiacha Young Africans, na mara mwisho tunaona alitaka kuwapiga na kitu kizito. Fiston Kalala Mayele.
Unajua Fiston Mayele ni mchezaji wa timu ndogo sana, unajua. Kwa hiyo lazima aiongelee klabu kubwa. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Wachezaji wa Kongo sisi tulikuwa nao wengi, tulikuwa nao Mukoko, tulikuwa nao nani Moloko, tulikuwa nao Shishimbi, tulikuwa nao wachezaji wengi sana. Tukianza kuorodhesha hapa kwa msimu wa katikati, akina Bangala, akina Dani Shabani Juma, umeshaelewa? Huwezi kuwasikia hawa watu wanaongelea Yanga vibaya hata siku moja. Kwa nini? Lazima tujiulize. Wameondoka wachezaji zaidi ya 7 msimu huu. Yaani misimu hii miwili mitatu hii wameondoka wachezaji zaidi ya 7 wa Kongo, wote wa Kongo. Tunazungumzia Fiston Mayele ni maana naye ni Mkongo. Kwa hiyo tunatolea mfano kwa Wakongo wenzia ambao wamepita Yanga. Papi Kabamba Shishimbi aliwasha sana Yanga Afrika. Akaja Mukoko Tonombe aliwasha sana Yanga Afrika. Sio, umeelewa? Akina Shabani Juma ndo ambao wameungana na yeye, lakini hawa huwezi kuwasikia wanaizungumzia Yanga vibaya. Unapokuwa sehemu yoyote kwenye kazi au kwenye riziki, mambo mabaya yapo. Yaani kwenye kazi changamoto lazima. Sio, umeelewa? Ila zile changamoto ndo unazichukua unazitia mfukoni, ndo unakuwa wewe kupambana kwako. Yaani sisi slogan yetu ni daima mbele nyuma mwiko. Yaani yeye angalia kwake tu aende huko mbele. Mchezaji wa timu ndogo ndugu yangu si anaweza kumzungumzia Mayele kweli. Yaani sisi Yanga tuanze kumzungumzia Mayele?
Kwa nini yeye?
Mchezaji wa timu ndogo, mchezaji ambaye hajulikani mpaka sasa hivi ana goli ngapi? Mchezaji maisha yake ya mpira yote hajawahi kufunga goli 10 toka zaidi alivyokuja Yanga. Tuanze kumzungumzia, tumemtengeneza sisi. Muache, sisi ndo tunajua.
Siri mnayo.
Yeye mwache tu Ah, kuna siri yoyote ila tu yani Mayele kiukweli tunamshukuru kwa nafasi yake, kwa muda wake ambao ameitumikia Yanga Afrika.
Siri hiyo.
Amefanya vizuri, ameupiga mwingi, akaibuka kuwa top score, tumechukua ubingwa kipindi yuko yeye, kwa hiyo tunashukuru kwa mchango wake. Ila hapa alipofikia sasa hivi mimi siwezi kumshukuru chochote Mayele. Yaani hapa mbane tu kivyake vyake, kama anasugua benchi huko atajua mwenyewe na maisha yake. Sikachagua mwenyewe kwenye timu ndogo. Sababu Piramidi timu ndogo kama Azam. Umeona? Kwa hiyo yeye aongee atakavyojisikia. Hii Yanga daima mbele nyuma mwiko. Sasa hivi tunaongelea dabi tarehe 20.
Anatamani sana angekuwepo kwenye dabi, ila ndio hilo tayari. Kasha tushampa mkono wa kwaheri yule, hata arudi kusema kwamba anataka kuchezea bure. Yaani hapana.
Kwenye msimamo pointi 6 sasa hivi.
Kwenye msimamo?
Wa ligi kuu. Pointi 6 eh?
Tofauti. Utofauti pointi Nikimpasua tarehe 20 na kwa kama 10 9 hivi kitu kama hicho.
Na mpinzani mtani.
Na nitampasua kweli. A discipline ana. Nampasua vibaya mno, yani namgalagaza vibaya mno. Yani nyama tunakula mapema sana, sana mapema nakwambia.
Sasa mimi nadhani wewe umetazama game ya mtani aliyocheza juzi. Unadhani mtani anafeli wapi? Turudi kisoka.
Mtani kwanza kikosi ambacho nitampangia ni Msheli namba 1, Gift na namba 2, 3 Kiba, Kibabage, 4 Baka, Jobo anasema 5, Mkude 6. Umeona balala Mkude? Umeona balala Mkude? Tusifanye masiala, kuna Mkude wa Makolo na kuna Mkude wa Yanga.
Si unaona?
Alafu kuna Okla wa Makolo na kuna Okla wa Yanga. Hapo tunazungumzia Mkude wa Yanga. Ndio anasimama namba 6, Mkude wa Yanga.
Namba 6 iliyosimama imara.
Sasa Masiala nini Mkude wa Yanga.
Tumalizie.
Unamjua Mkude wa Yanga?
Fahamu.
Fananisha na takataka zingine hizo kipindi hizo sijui nini. Huyu Mkude wa Yanga. Yaani Mkude wa Yanga. Jonas Mkude nungu nungu wa Yanga. Anakuja kusimama na Okla wa Yanga. Ushanielewa? Ndio hii. Mkude anasimama 6, Okla 7. Kuna dadeki. Namba 8 amweka Aucho. Difiza Aucho huyu hapa. 9 anasimama Gwede. Mechi moja kashampita Kibu magoli milioni. Unaambiwa nani Kibu mechi 50 goli hata alafu saidi hana.
Jana kaupigaje pale?
Sijui kapigaje. Huku kauchinja ile acrobatic sijui kapinduka, utajua wenyewe huko. 10 namweka Sheani mtoto wa Kizanzibari. Anapiga mashuti huyu jamaa huyu. Sheani. Sheani anapiga mashuti jamaa hapa na Mbagala nakwambia.
Kwa nini Sheani afu ni dabi?
Sheani anapiga Sheani. We Sheani hatari wewe. 11 Aziz Ki. Master ndo mwenye funguo, mwenye password. Nafunga jalada langu. Kama utakwenda kuwafunga kwa waganga utajua wenyewe. Daftari hili limetabaruki Dar es Salaam Serena Hoteli, watajua wenyewe, mkawafunge hawa ndo watakaoanza. Sina pressure na dabi. Tumeambiwa sisi tuna squad kubwa. Sisi sio kama wao, tuna squad kubwa. Sio kikosi, tuna squad, yani yoyote anaanza. Lakini wale kwa nikuvai tunajua kabisa Saido lazima asimame.
Jumapili, Jumamosi mnajua kabisa Saido yupo.
Jumamosi Saido anacheza, Jumamosi Kibu anacheza, Jumamosi Chama anacheza, kwenye golini huko ndo anagombania huko, ila magolikipa nasikia wanagombania. Huyu anasema mimi naumwa mkono, mimi ubavu ni haeleweki, ila sio tupangie yoyote. Na
Alikuwa anasema usije akamwanzisha bwana mdogo yule.
yule ambaye huko aluki akienda huko anasema namtaka huyo huyo, huyo ndo mzuri wewe. Yule Saido unaambiwa kumbe ukipita kushoto kwa uzi kugeuka, la sana ise.
Nafikiri wanafeli wapi? Striker wanasema eti hawana.
Wanachofeli, unajua sasa hivi sasa hatutaki kuambiwa wanafeli wapi kwa sababu gani? Yaani mpinzani wako usimpe zile njia ambazo zinamsababishia feli. Unatakiwa umcheke hivi hivi tu umzomee. Wewe Shabalala miaka 80 anacheza hivi.
Miaka 80 hali.
Shabalala Kapombe toka enzi za Ngasa, toka enzi za nani sijui wale kina Chuji na mpaka leo. Mimi najisikia raha hiyo. Yaani naogopa hii. Eti mpaka leo naambiwa Kapombe mzuri. Shabalala unaambiwa toka mwaka 90 anacheza yeye.
James Kote.
Lakini kana Kote unaambiwa kipindi hiko eti leo Kapombe jamani bado tuna yao. Yaani hapa mechi zote zilizopita yao hajacheza. Na ushindi huu tunaupata na furahi yao hajacheza. Pacome hayupo. Mkude ndo amerudi juzi kwa na test mitambo juzi. Mkude. Tumetest mitambo, alianza akaja tena kuingia nani na Aucho. Sasa hivi tumeona kuna kodi na kaa sawa pale Aucho. Aucho na Mkude kuna kodi na kaa sawa. Hii itakuja kulipuka Jumamosi hii kodi.
Shukrani sana, mimi nikutakia kila la heri.
Asante.
Bwana, huyu ndo ALLY YANGA, umemsikia hapo. Hataki kutoa password za kuelekea dabi ya watoto wa Kariakoo. Langu jina Cosma Constantino, nyuma ya kamera yuko Official Samsoni. Hii ni Samio Love TV. Tuko chini ya udhamini mkubwa kabisa wa Sapphire Gin. Ni kinywaji ambacho kimethibitishwa na TBS na kusi tuendelee kutumia. Hivyo usisahau kusubscribe, comment na kulike. Karibu.
Subscribe.